Okay, naendelea na maswali ya kutosha tu hapa. Swali la pili hili limeulizwa na mtu mmoja yuko Mwanza bana. Umeona, anauliza kwamba anataka nilime tangawizi. Je, gharama shingapi? Naulizwa hapa, nimenote swali. Kwenye gharama ya kulima tangawizi bwana ina vary, lakini sasa mimi nikupe tu description ya general au description ya summary ambayo inaweza ikakupa picha, yaani kama nikupe roadmap kidogo ili uweze kujua kwamba okay, kumbe nikicompare na huku na nini huko uliko inaweza ikawa pengine inaendana au almost the same. Ninachojua cha kwanza lazima tuangalie shamba, uzuri wa shamba. Shamba zuri of course, sehemu nyingi mashamba yale ambayo mazuri kwa ekari moja wanakodisha unakuta 100,000, sawa. Lakini pia kama utatumia mtaalamu kwenda kufanya survey na nini, kutakuwa kuna gharama kidogo ambayo utailipa ambayo siwezi kuitaja kwa sababu inatofautiana kutokana na sehemu, umbali na vitu vingine vingine vya kawaida. Kama utaenda kulala utarudi siku hiyo hiyo, gharama ya nauli na nini, yes, hivyo vitu, lakini itakuwa tu ni hela tu ya kawaida, yes. Lakini kitu cha pili hapa just nakupa sum up, yani uweze kunote, uweze kuelewa kwamba uweze kupata picha. Umeona. Kitu kingine kutoka kwenye shamba na survey, kuna kitu hiki hapa kinaitwa kulima. Kulima bwana, kuna vary kwa sababu kuna sehemu nyingine wanalima kwa kutumia ng'ombe, kuna sehemu nyingine wanalima kwa kutumia tractors, kuna sehemu nyingine wanalima kwa kutumia mikono, vibarua tu, inategemea na sehemu. Kwa hiyo sehemu nyingi unakuta kwa ekari moja labda 70,000, sehemu nyingine kwa ekari moja 100,000. Sasa hiyo wewe ndo utaangalia huko uliko wanalimaje kwa ekari moja. Umeona. Kitu cha pili ambacho ni kikubwa sana na muhimu, tunakuja kwenye ishu ya mbegu. Kwenye ishu ya mbegu sasa, hili mimi nalijua, lakini lina vary pia kutokana na maeneo na wakati. Kwa mfano wakati ambao unazungumza mwezi wa sita mwaka 2026 tangawizi inauzwa sehemu nyingi inauzwa shilingi 1,000. Ni sehemu chache sana za ndani ndani sana ambako wanauza labda 900 au 950, lakini sehemu nyingi ni shilingi 1,000. Lakini pia ukija location za mjini mjini 1,400, 1,200, umeona inatofautiana. Kwa hiyo kwenye mbegu, kwa sababu kwa ekari moja sisi tunalima tani 1 au kilo 900, inategemea na wembamba au unene wa tangawizi. Let us assume tufanye maximum kwa ekari moja tunalima tani 1, maanake kama tunanunua tangawizi wakati huu muda huu nazungumza, maanake kwa ekari moja tenga milioni 1 kwa ajili ya mbegu. Lakini kama utaona mwezi ujao au mwezi wa tisa au mwezi wa 10, tegemea tangawizi itakuwa imepanda bei. Tangawizi ikianza kupanda bei huwa hairudi nyuma. Kwa hiyo ni summary ndogo tu kuhusiana na gharama ambayo unaweza ukakadiria hapo ulipo ili uweze kulima tangawizi. Vitu vingine ni vya kawaida tu, labda kupalilia eh. Kuna baadhi ya sehemu nyingi sana na watu wengi tu wanalima tangawizi mpaka wanavuna hawajatumia madawa yoyote. Ndio maana nimekuwa nikisisitiza sana kwenye swala la eneo, unalima wapi, eneo likoje. Hivi vitu nimekuwa nikisisitiza sana. Kuna baadhi ya maeneo ukilima hauweki hata mbolea na unavuna tangawizi, lakini kuna eneo lingine ukitembelea unaona kabisa hili hatutafika mbali, hatutafika popote, ni lazima tuweke mbolea, lazima tutafute madawa, lazima tuikee sana tangawizi, tuwe very close shambani ndio tuweze kutoboa. Kwa hiyo tunatofautiana hivyo. Hilo swali nadhani nimeshajibu.